Waziri wa elimu Profesa George Magoha na katibu wake Belio Kipsang wamekanusha kuwa kemikali aina ya xylene ilitumiwa kwenye mtihani wa kemia uliofanywa siku ya Ijumaa iliwadhuru watahiniwa na wasimamizi wa mtihani huo. Magoha amesema kuwa kubadilishwa kwa usimamizi wa mtihani katika shule moja ambapo inadaiwa kisa hicho kilifanyika kulisababishwa na msimamizi aliyepewa kazi hiyo kutokuwepo. Kauli hiyo imepigiwa jeki na katibu Belio Kipsang ambaye amesema kuwa kemikali iliyotumiwa ni ambao wanafunzi wamekuwa wakiitumia katika masomo yao ya kemia na kuwa wanaopinga matumizi ya kemikali hizo wanataka kutatiza mitihani inayoendelea.
We have not had any formal complaint. I can say that one. And last week on Friday, we visited quite a number, personally I visited quite a number of centers when they were doing examinations. And we were inside, we went through some of the schools. And chemistry teachers, I wish you would have gotten one. Chemistry teachers will tell you these are the same chemicals that they have been using in their normal teaching processes.
A chemistry laboratory is supposed to have, at the very best, a hood that takes away the gases. But where the hood is not there, we ensure during the experiments that all the windows are open. Most of the substances we use in chemistry are dangerous. The substance of xylene that they are talking about is not as dangerous as chlorine, it's not as dangerous as bromine. And these substances have been used from the time I was in high school. My considered opinion is that those people who are trying to make noise and disinforming the public may have expected a particular substance.